Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Tiffah Dangote kwenye akaunti ya mtoto wa Diamond Platnumz, mtoto wa Diamond Platnumz huyu Princess Tiffah. Hii video imepostiwa na mama yake by the way, kwa sababu yeye ndo ana control hii account. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Tiffah akiwa anacheza hapo amapiano, watu wanasema kwamba mtoto amezaliwa juzi tu. Tunamuona tokea Diamond Platnumz na Zari Boss Lady wamekutana kwenye ndege, tumewaona kwa sababu historia ya Diamond na Zari kukutana ni walikutania kwenye ndege. Walikuwa na safari zao na mbele alipokuwa amekaa Zari Boss Lady alikuwa amekaa na mtu mwingine. So Diamond Platnumz alikuwa kwa nyuma. Ikabidi Diamond Platnumz amuombe yule jamaa kwamba bwana, nataka nikae na huyo mwanamke hapo. Yule jamaa alikuwa mwelewa, akampisha Diamond Platnumz akakaa na Zari Boss Lady, wakapiga story mbili tatu na nini, kutokea South Africa, sijui alikuwa anaelekea wapi. Na walipofika wakabadilishana namba, mawasiliano yakaanza pale pale. Kwa hiyo watu wanadai kwamba tokea Zari Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz michakato ya kukutana kwao mpaka Tiffah akapatikana. Sasa hivi Tiffah kakua mpaka kaanza kutuchezea mapiano. Sisi bado tuko tu kwenye Instagram. Unakuta kuna wengine hata maendeleo hakuna, bado ana kitanda kile kile ambacho Diamond Platnumz pamoja na Zari walianza mahusiano yao, yuko nacho mpaka leo. Tiffah amekuwa sasa hivi anakaribia miaka 9. Unaona bwana. Kwa hiyo inabidi jamani, vitu kama hivi tunavyoangalia vinatufunza pia vitu kwamba bwana tujitahidi tuchakalike zaidi na zaidi, kwa sababu maisha yanasonga. Kuna watu wamefanikiwa katika hiki kipindi cha mpaka Tiffah kupatikana mpaka leo. Kuna watu bado wako pale pale. Kwa hiyo ni funzo kwamba bwana umri wako unaenda, hauko pale pale. Hapa naona komenti za waja ni nyingi kweli kweli baada ya Tiffah bwana kuwa ameposti, Zari Boss Lady kuwa ameposti hiyo video ya Tiffah akiwa anacheza hiyo amapiano, na huyu akaja akasema kwamba so talented. Anasema kwamba oh, ana dance kama vile waga anaenda kwenye zile dancing class. Huyu akaja akasema kwamba Tiffah wa Simba la Masimba hapa hatujapigwa. Huyu akaja akasema kwamba mbona kama cha chumvi unaweza ku kwamba mbona kama kwa chumvi unaweza ku dash dash. Anasema sijui nilitaka kuongea nini. Anasema toka pepo. Huyu akaja akasema na inaonesha katakuwa kiwembe kama babake na mamake, maana wote ni haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba Diamond Platnumz inabidi bwana umu-invite T kudance kwenye moja kati ya show zako, kama ambavyo tuliweza kuona ilikuwa ni Beyonce aliweza kupiga show moja makini sana na mtoto wake akawa ana dance. Kwa hiyo huyu hapa pia anasema inabidi Diamond Platnumz pia amuinvite, amwalike Tiffah kwenye moja kati ya show zake. Kwa sababu kwamba anasema kwamba wewe na kuona kama wahuni wataanza kuruka na wewe bado mapema sana. Anasema haya, wewe endelea kuvaa hivyo vinguo. Yeye akaja akasema kwamba mtoto wa tajiri hataanza eti mtoto wa tajiri bwana ataanza kufanya mambo ya wakubwa mapema sana. Yeye akaja akasema kwamba hata huyu anajua kuna sherehe Friday. Yeye akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba we mtoto acha mambo hayo bwana. Nenda madrasa, jifunze elimu ya kidini na ujifunze kuvaa stara. Mtoto wa kike stara sio unatuletea mambo ya kikafiri hum. Yakaja akasema pia kwamba mtoto kawa kama babake, kwa sababu kwamba mule mule mpaka kupepesuka KARITHI. Anasema kwamba miaka inaenda ise. Huyo mtoto siku juzi tu anasema kwamba alikuwa tumboni nao anacheza mapiano mpaka kupepesuka kama babake, anajua. Akaja akasema endelea tu kukua, tunakusubiri bado kidogo. Sasa kama huyu mtoto bwana ni miaka mingapi? Mbona kama yakaja akasema kwamba miaka inakwenda, T yuko tumboni anakuwa tunamuona Mashallah, alhamdulillah. Akaja akasema mashallah, nani kakuidhinia? Yakaja akasema huyu mtoto ni wa Diamond kabisa. Yakaja akasema mrithi wa Diamond Platnumz kapatikana South Africa. Kwa sababu kwamba mtoto wa pekee wa mastaa ninayemjua toka baba yake na mama yake wanatongozana, mimba haijatungwa na kwamba na nitakaye fuatilia hata akizeka. Unaona bwana, sasa huyu hapa anasema huyu ndo mtoto wa star pekee ambaye amemjua bwana tokea Diamond Platnumz pamoja na Zari Boss Lady wanatongozana mpaka mimba ikapatikana, 40 ikafanyika, akazaliwa mtoto wa pili mdogo wake. Baba na mama wakaachana, mama akarudi South Africa, baba akabaki zake Tanzania. Drama katikati zikaendelea, Tanasha Donna Oketch akaingia akazaa na yeye tena mtoto mwingine, mpaka sasa hivi bado upo tu. So kama haujabadilisha maisha, tafuta siku moja uweze kubadilisha maisha kwa sababu kupitia hawa watoto maana yake unaweza ukajiona kwamba yes, kumbe bwana inabidi tuendelee kupambana kwa nguvu kwa sababu umri unaenda. Yakaja akasema kwamba nimesikia kulia huyu mtoto hajazaliwa leo kafika umri huu anacheza kuliko mimi. Yakaja akasema babake alisema hataki uwe mwanamuziki, we mtoto kwa nini husikii? Yakaja akasema kwamba Tiffah nyashi ishaanza kuwa kubwa imemzidi mpaka mamake wa kambo. Kwa sababu kwamba tajiri akiweza hiyo kwamba tajiri akiweza hiyo ni kamatwe. Yawe akaja akasema kwamba kamebakiza mvua kama 5 tu hivi. Haya bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.